ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ayuha alhadirun, tunayo haki ya kumhimidi Allah kwa neema ya Uislamu, na tunayo haki ya kumhimidi Allah kwa neema ya siha na salama, na tunayo haki ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia sisi ni wachache katika wengi ambao tumejikokota kwa ajili ya kuyatekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma khutbatuna al-yawm, maudhui ya khutba yetu ya leo taqul qimatul islami bainana wa baina salafi salih. Anwani ya hutuba yetu ya leo inasema thamani ya Uislamu tuliokuwa nao na Uislamu waliokuwa nao salafu saleh. Hii ndiyo unwani. Tuweze kutathmini Uislamu tuliokuwa nao na Uislamu waliokuwa nao wenzetu waliopita waja wema. Lakini kabla sijaingia katika unwani hiyo, mmoja katika wasemaji anasema idha kharajat alkalima min alqalbi waqa'at fil qalbi wa idha kharajat min al-lisani lam tatajawaz al-adhana wa ana as'alu Allah an yaj'ala kalami min samimi qalbi ila samimi qulubikum. Mmoja anasema hakika neno litapokuwa limetoka katika moyo, basi moja kwa moja chombo cha kwenda kulihifadhi na kulipokea neno hilo ni moyo. Lakini kama neno la msemaji amelisema likawa ni kutoka katika ulimi wake, basi neno hilo haliwezi kupita katika matundu ya masikio kwenda moja kwa moja katika moyo. Mwisho wa siku yale maneno yatakuwa ni habaa manthura. Na mimi nimuombe Allah, maneno haya nitakayoyazungumza yawe ni kutoka ndani ya moyo wangu, halafu yaingie moja kwa moja katika nyoyo zenu. Allah tabaraka wa taala ameileta dini ya Kiislamu ambayo ni dini ya thamani mno, Lakini wanaoishika dini ya thamani ni akina nani? Ni mimi na wewe. Kabla hatujaanza kuzungumza Uislamu, kwanza kabisa fala budda lana an nu'arrifa ma huwa al-Islam. Uislamu ni nini? Nitaelezea kwa ufupi sana katika pande mbili, upande wa kilugha na upande wa kisheria. Al-Islam al-inqiyad wal-khudu'. Katika upande wa kilugha ni kufuata na kunyenyekea. Ikiwa mtu amefata na kunyenyekea katika upande wa lugha, huyu anaitwa Muislamu, haijalishi anapata kitu gani. Lakini katika upande wa kisheria, al-istislamu lillahi ta'ala wal-khudu'u lahu walinqiyadu liawamirihi, ni mtu kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala, lakini pia na kufuata amri za Allah na kunyenyekea kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wa huwa dinullahi alladhi awhahu ila sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni dini ambayo Allah amempa wahai Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lengo na madhumuni liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, ili aweze kuwatoa watu kutoka katika giza la upotevu na awapeleke moja kwa moja katika mwangaza wa kuweza kuipata hidayah. Waliyahdiyahum sirata almustaqim. Wa huwa kalimatu jami'atu liusuli dini wa furu'ihi. Uislamu ni neno ambalo limekusanya misingi ya kisheria pamoja na yale matawi yake. Kwa hivyo ni mkusanyiko wa misingi ya kisheria ambayo kila mmoja anajua msingi wake wa kisheria ni nini katika dini yake ya Kiislamu. Ayuha alhadiruna alkiram, alipotaka Allah tabaraka wa taala kuueleza Uislamu alianza kama ifuatavyo: baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna ad-dina 'inda Allahi al-islam wama ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. Allah ameueleza Uislamu akianza na herufi ya kutilia msisitizo, herufi ya kutilia nguvu, kana kwamba kuna mtu atakuja kupingana na Allah tabaraka wa taala. Allah akasema inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah tabaraka wa taala inayokubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala ni al-Islam. Katika aya nyingine Allah anasema waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, atakayechagua dini isiyokuwa ya Kiislamu akaifanya kuwa ndiyo dini hatokubaliwa. Allah amemkanushia mtu wa namna hiyo ambaye atakayetengeneza dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi Allah tabaraka wa taala anasema falan yuqbala minhu, hatokubaliwa mtu huyo katika hilo alilolianzisha, wa huwa fil akhirati minal khasirin, mtu huyo akhira atakuwa ni miongoni mwa wale waliopata hasara, faliyadhu billahi min dhalik. Baada ya kueleza maneno haya na kufahamisha kwamba Uislamu ndio dini inayotambulika kwa Allah, ina thamani gani dini hiyo kwetu sisi? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akapewa ithbati na Allah. Allah akamwambia faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha La tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Anapewa ithbati Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba isimamishe dhati yako kwa ajili ya Allah, kuachana na dini zozote, kuachana na dini yoyote, kuwa na ithbati katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Anapewa ithbati ili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aweze kuwa ni kiigo chema kwetu sisi. Ni namna gani aliishi katika mazito aliyoyapata baada ya kuwa ameshika kitu ambacho ni dhahabu. Dhahabu yenyewe ni nini? Ni al-Islam. Alipitia katika mazingira gani? Alipita katika mazito gani? Tunafahamu katika sira Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kukabidhiwa dini na Allah tabaraka wa taala, akapewa ithbati baada ya Allah kujua kwamba huyu katika hili analokwenda kuna watu watakwenda kumwekea vikwazo vya aina mbalimbali. Alimwagika damu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya dini. Qimatul islami bainana wa baina salafi salih, thamani ya Uislamu kati yetu sisi na waja wema waliopita. Tathmini ndugu yangu Muislamu. Allah akamwambia hilo ndio umbile, Uislamu ndio umbile ambalo Allah amewaumba binadamu wote, la tabdila li khalqillah. Kwa hivyo kila mmoja ameumbwa katika umbile la Kiislamu, na hiyo ndiyo nembo ambayo kwamba inayojulikana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, kullu mauludin yuladu ala fitrati lislami fa abawahu yuhawidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisanihi. Kila kiumbe kinachozaliwa, kila mwanadamu anayezaliwa, mtoto anayezaliwa yuwazaliwa katika umbile la Kiislamu, basi wazazi wake ndio wanamfanya mtoto awe Myahudi, awe Mnasara, awe majusi wa kuabudu moto. Kaifa tarbiyatuna alawlad, malezi yetu kwa watoto yako wapi katika mazingira ya dini? Sisi wenyewe tumekuwa vipi na dini ambayo kwamba ni dini yenye thamani kubwa, dini ambayo wameipatia dhiki na tabu mbalimbali wale waliokuwa wameishika, wale walioisimamisha, mpaka ikawa leo kwangu mimi na wewe pengine imekuwa ni kusali tu, ni kwenda kutawadha na kuingia msikitini, lakini angalia dini inavyopigwa danadana huku na kule. Tunaishi katika mazingira ambayo sio ya dini. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo imeelezewa na Abu Huraira anasema, idha ahsana ahadukum islamahu fakullu hasanatin ya'maluha tuktabu lahu bi'ashri amthaliha ila 700 dhi'fi wa kullu sayyi'atin ya'maluha tuktabu bimithliha hatta yalqa Allah ta'ala. Atapokuwa ameushika vizuri Uislamu mmoja wenu, basi kila jema analolifanya anaandikiwa 10 mfano wake mpaka ziada ya 700, anazidishiwa mpaka daraja 700. Na akifanya ovu basi anaandikiwa mfano wa lile alilolifanya, ana ziada katika ovu mpaka aje akutane na Allah tabaraka wa taala. Lakini hebu iangalie hii lugha imekaaje, idha ahsana ahadukum islamahu, sio idha aslama ahadukum, pindi mmoja wenu atapokuwa ameishika kindakindaki dini yake. Leo mimi na nyie, nani aloishika kindakindaki dini? Kila mmoja, bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja katika nafsi yake yuwajua mambo ya dini na mambo yasiyokuwa ya dini, malezi ya kidini na malezi yasiyokuwa ya kidini, yepi anayachukulia umuhimu? Kila mmoja anajua. Qimatul islami bainana wa baina salafi salih. Asira rumu sahabiya aljalila Hudhaifa radhiyallahu anhu wa ba'dhan min almuslimin fajalabuhu limalikihim fatalaba minhu an yatanassara wa yatruka alislam faaba fasajanahu wa'adhabahu faaba وقدم له لحم الخنزير والخمر بعد أن أذاقه الجوع والعطش فأبى أن يأكل الخنزير ويشرب الخمر.
Sahaba Hudhaifa katika khilafa ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Umar akawatuma Hudhaifa pamoja na kikundi cha Waislamu wafikishe kalima, wafikishe dini katika miji ya Warumi. Walipofika katika miji yao, wakaingia mbaroni, wale mabwana wakawateka. Walipowateka, Hudhaifa akiwa ndio kiongozi wao, Hudhaifa akakamatwa kisha akapelekwa mbele ya mfalme. Alipofikishwa kwa mfalme ambaye ni Hirakla, mfalme akamwambia, kabla sijakufanyia jambo lolote, nataka uachane na dini yako ukamatane na dini ya Kinasara. Mfalme akiwa na mabodyguard wake wamemlinda kwamba lolote utakalolifanya na unapozungumza pengine uongee kwa heshima na nidhamu mbele ya wafalme kama tunavyojua. Lakini Hudhaifa alipoambiwa jambo lile akamwambia, sipo tayari kuachana na dini yangu, sipo tayari. Alipoleta ukaidi Hudhaifa, fasajanahu, akatoa amri mtie jela. Hudhaifa akatiwa jela. Waadhabahu, na akamwadhibu namna namna za adhabu. Alipomwadhibu namna namna za adhabu, waqaddama lahu lahma alkhinziri walkhamra ba'da an adhaqahu aljua walatsha, baada ya kumwacha na kiu kikali na njaa iliyokuwa kali na msokota katika tumbo lake, akawaambia yule mfalme, mpelekeeni nyama ya nguruwe, kitakuwa ndo chakula chake, mpelekeni na pombe, itakuwa ndio kinywaji chake. Akapelekewa Hudhaifa, akamwambia, sipo tayari kunywa pombe na wala sipo tayari kula nyama ya nguruwe. Subhanallah. Na huku anakula kipondo na adhabu mbalimbali yuwapewa Hudhaifa, lakini bado akawaambia, sipo tayari kulifanya hilo mnalolitaka mimi nilifanye kwenu. Fa aba an yaakula alkhinzira wa yashraba alkhamra wa faddala aljua walatsha alayhima, akawaambia mzidishieni huyo, bado hajakolea katika njaa wala katika kiu, mzidishieni muda tena wa kukaa na njaa na muda wa kukaa na kiu. Akazidishiwa muda Hudhaifa. Alipokwenda kwa mara ya pili akaambiwa, unasemaje kuhusiana na dini yako? Akamwambia, sipo tayari kuachana na dini yangu. Wa'arradha alayhi an yatruka dinahu fayuzawijahu binatahu wa yushrikahu fi mulkihi faaba. Akaenda akamwambia, basi kama ni hivyo, mimi nataka nikuozeshe binti yangu, lakini pia nitakupa uwaziri katika ufalme wangu. Kaifa law kana indak au indi, ingelikuwa ni kwako na mimi ingekuwa vipi ndugu yangu Muislamu? Jamaa anapewa uwaziri bila kampeni, anapewa na binti wa kifalme, tena bure bila mahari ya aina yoyote. Kashaambiwa ukiachana na hiyo dini yako tu, basi mimi nitakupa binti yangu, nitakuwezesha, lakini pia nitakupa uwaziri katika ufalme wangu. Itakuwa baada yangu mimi ni wewe. Dunia kashaifunguliwa. Lakini Hudhaifa akamwambia sipo tayari. Alipokataa, unajua nini kilifanyika? Fautiya biqidrin kabira ghuliya ma'uha wa ulqiya fiha asiran hayya fafarat alqidru bil asiri alhayy wa Hudhaifatu yanzur. Subhanallah. Mfalme akatoa amri akawaambia wale watu wake, nendeni mkalete bonge la jungu. Jungu likaletwa, akawaambia kokeni moto, moto ukakokwa. Walipokoka ule moto, wakaleta maji wakakibandika kile chungu. Mfalme akatoa amri, nendeni kamkamateni mateka mmoja. Akenda akakamatwa mateka mmoja, Hudhaifa ikiwa amefungwa mikono, hana ujanja. Pale alipofungwa, na ndio pale mbele yake watu wanakoka moto. Baada ya kukoka moto na jungu limebandikwa, akenda akachukuliwa mateka mmoja ambaye kafungwa miguu na mikono. Faulqiya fiha, akatupwa katika kile chungu yule mateka. Wakapika kama vile wanachemsha kichwa cha ng'ombe. Subhanallah. Fafarat alqidru bil asiri alhayy wa Hudhaifatu yanzur, ikawa kile chungu kinachemka pale na yule mateka akiwa yupo hai mpaka anafia pale pale katika kile chungu. Wa Hudhaifatu yanzuru ayana, Hudhaifa ikiwa anatazama wazi wazi. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, ma qimatul islami bainana wa baina salafi salih. Hudhaifa ikawa analia. Faqala Hiraql, Imma an tubaddila dinaka au af'ala bika hakadha. Hudhaifa akamwambia, nataka nikupe khiari ya mambo mawili, ima ukabadilisha dini yako au nikufanyie kama nilivyomfanyia huyu, nikupiga katika ili jungu kama alivyopikwa huyu jamaa. Una khiari ya haya mambo mawili, na nasubiria jawabu tu kutoka kwako. Ingekuwa ni wewe na mimi tungefanyaje? Ambao leo tunaiuza dini kwa 200 200. Ukishinda na njaa siku moja tu upo tayari kuisaliti dini yako. Hudhaifa akamwambia, sikiliza jawabu la kishujaa. Alipomuona yule mfalme Hudhaifa machozi yanamtoka, analia, akajua kwamba sasa tayari kashalegea huyu, hana ujanja wa aina yoyote, hili tukio litakuwa tayari limekwisha mfikisha mwisho, na sasa hivi moja kwa moja anakwenda kuwa mnasara huyu. Fasalahu madha yubkika, akamwambia nini kinakuliza? Hebu nieleze jambo gani linalokuliza wewe? Akamwambia tamannaitu an takuna li mi'atu nafsi uzhiquha al'ana fi sabilillahi wa ana amut. Akamwambia kwa hili tukio ulilolifanya, kwa hichi kitendo ulichokifanya, hakikunizidishia isipokuwa imani, na mimi nimetamani laiti kama wangelipatikana mateka 100 mimi nikawakomboa, nikapikwa kama ulivyompika huyu bwana, nikafa kwa ajili ya kuwakomboa watu hao kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Fadahisha Hiraklu min thabatihi, Hiraklu akashangaa, huyu jamaa ana ithbati ya aina gani katika dini yake? Akashangaa kweli kweli, akamwambia taal qabbil ra'si wa ana atruku sirahak. Akamwambia hebu njoo sasa hivi sikufanyii kituko cha aina yoyote. Mfalme hataki, anataka mpaka yale yake, walau atui, walau kwa kidogo tu ambacho anachokihitaji. Akamwambia basi njoo nibusu katika kichwa changu, kisha mimi nitakuacha huru wewe pamoja na wale ndugu zako uliokuja nao. Hudhaifa akamwambia la illa an tatluka ma'i asra almuslimin. Akamwambia isipokuwa mpaka uachie huru wale mateka wangu, wale ndugu zangu niliokuja nao, ukiwacha huru nikaona tayari washafunguliwa, mimi nitakuja kukibusu kichwa chako. Akamwambia huwa lak, hilo ni juu yako. Wakenda wakafunguliwa wale Waislamu waliokuwa wametekwa, wakafunguliwa. Kisha Hudhaifa akenda akakibusu kichwa cha yule mfalme. Fa atlaqa sirahahum waadu ila almadina, akawaacha huru yule mfalme Hiraklu. Kisha wale masahaba wakarudi mpaka katika mji wa Madina, wanaenda kwa kiongozi wao ambao ni Amirul Mu'minin na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Walipofika kwa Amirul Mu'minin fanadahu, akamuita Hudhaifa, nipe ripoti za uko ulipokwenda. Fasalahu amma fa'ala bihi ar-Rum wa za'imuhum Hiraklu, akamuuliza akamwambia, hebu nipe habari, ni jambo gani walilokufanyieni Warum pamoja na mfalme wao Hiraklu, niambie. Faqassa Hudhaifa radhiyallahu anhu alqissata kullaha li Umar. Hudhaifa akamsimulia Umar kisa kuanzia mwanzo alipoanziwa kufanyiwa vitimbi na vituko vya aina mbalimbali na ukatili ambao uliofanyika. Basi akamsimulia ule mkanda kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umar akamwambia, uridu an as'alaka su'alain, nataka nikuulize maswali mawili. Swali langu la kwanza, akamwambia, limadha lam ta'kulil khinzira wa tashrabil khamra wa qad ahallahum Allahu ta'ala lilmuhtarri, kwa nini haujala nyama ya nguruwe wewe, na kwa nini haujanywa pombe na aliyekuwa Allah amevihalalisha kwa mtu ambaye ameshikika? Allah ametoa dharura ya mtu kama huyo. Hudhaifa akamjibu akamwambia, hatta la yakuna ayu ma'khadhi ala alislam, nilitaka Waislamu huko wanapokuja nikilifanya hili wasije wakawa ndio kimbilio wao, wakawa wanatia dosari katika hili. Akamwambia sikuwa tayari kwa ajili ya kuhami Uislamu wangu. Fasurra Umar min ijabatihi, Umar akafurahishwa sana na jawabu la Hudhaifa. Akamwambia na swali langu la pili, Limadha qabbalta ra'sa Hirakla? Akamwambia, kwa nini umekwenda kukibusu kichwa cha Hiraklu? Unajua alimjibu nini? Akamwambia, ya amira almu'minin, lamma wada'tu fami ala ra'sihi lam uqabbilhu fa inni basaqtu ala ra'sihi wa huwa yadhunnu anni uqabbilhu. Akamwambia, ewe amiri almu'minin, mimi nilivyoweka kinywa changu, aliposema ni mbusu pale katika kichwa chake, basi nilipokwenda kukiweka kinywa changu kama vile ninambusu, mimi sikwenda kumbusu, bali nilikwenda nikamtemea mate, akidhani kwamba mimi ninambusu, lakini kumbe nimeenda nikamtemea mate. Mpumbavu mkubwa. Umar akafurahi sana, akainuka akaenda akambusu Hudhaifa, kisha akasema haqqun ala kulli muslimi an yuqabbila ra'sa Hudhaifa, ni haki sasa kwa kila Muislamu aje akibusu kichwa cha mtukufu Hudhaifa. Wakaenda wakaanza kumbusu Hudhaifa. Angalia mapito aliyopitia magumu, lakini bado ana imani yake, imani iliyokuwa thabiti. Qimatul islami bainana wa baina salafi salih. Yule mmoja anasema, ya man yadda'i ya muslima tadda'i al-islama majana halla aqamta ala da'waka burhana ta'si al-ilaha wa anta tudhhiru hubbah hadha la'amri fi al-qiyas shani'u law kana hubbuka sadiqan la'ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ewe Muislamu unayedai kwamba wewe ni Muislamu bure bure tu kwa mavazi na kanzu na vinginevyo, pengine unavaa kofia, lakini matendo yako na Uislamu hayapo, wala hauko tayari kuweza kuhami Uislamu kwa mali yako wala kwa nafsi yako. Asema wewe unayedai Uislamu bure bure, hebu simamisha hoja kweli tukuone kama wewe ni Muislamu hakika. Taasi ilaha, unamwasi Mola wako, wa anta tudhihiru hubba, na wewe unadhihirisha mapenzi kama vile unampenda Allah, kumbe maneno yako ya ulimi, vile vitendo vyako unavyovifanya, lakini kumbe haupo, ile thamani ya dini yako haipo katika moyo wako. Leo la kidunia na la kidini yakakamatana mawili, utashika kwanza la kidunia kisha la kidini. Utamwambia mwanao, utamkazania we kumsomesha katika masomo ya kisekula, lakini yule mtoto atapokuwa amefeli huko ndo unamwambia sasa ngoja angalau apate pate na kwenye dini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Basi wewe unadai kuwa ni Muislamu lakini bure bure. Simamisha hoja tukuone kama kweli wewe ni Muislamu. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, lau yangelikuwa mapenzi yako ni ya kweli ungemtii Allah tabaraka wa taala. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika mpenzi kwa yule mwenye kumpenda ni mwenye kutii. Ayuha alikhwa, ndugu zangu Waislamu, tutathmini qimatul islami bainana wa baina salafi salih. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.